Mchumba uliye naye si salama, amejaa virusi, si salama. Nenda ukampime, si salama. Na, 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 na. Usiku halalagi, si salama. Unapokoroma yeye anatoka, si salama.
A very good evening and welcome back, ladies and gentlemen. Thank you very much for your greatest support. Let me ask this question. Yani William Ruto decided to go to Qatar to just insult us Kenyans. Huyu jamaa ametutusi bana. Yani William Ruto decided now to go and insult Kenyans in Qatar. It's so much embarrassing, seeing a president insulting the people that he is ruling. You're like, what is going on? Mr. President, what did we do wrong? Where did we mess up? Maybe there is a place that maybe we messed up as Kenyans, and maybe we made William Ruto very mad. That is why he decided to go and insult us outside the country, saying things that you ought not to be said. Like, I'm just asking. I don't have any problem. I'm just asking. You see here the president is telling us that tukiwacha ujinga, we can raise cash 1.5 trillion Kenya shillings tukitumia akili. So inamaanisha kwamba sisi kama Wakenya hatutumii akili. So according to the president, we as Kenyans, we are not using our common senses. Yes, we have common sense, but we don't use it, right? I would like us to listen to some of the insults. The way William Ruto decided to go and insult us outside the country. I decided that, okay, hawa Wakenya sisi nikawatusi nikiwa Kenya. Wacha niende wakati ambapo nitakutana na Wakenya ambao wanaishi huko Qatar, ndio ni watusi pamoja vizuri sana. Tuache ujinga. Lazima tujenge airport. Akili ndogo ndogo tutaacha. So let us listen to William Ruto, fellow Kenyans.
And we need to build a new airport. Tuache upuzi. We need to build a new airport. Friends, honestly, honestly. Sasa ile kitu yetu iko hapo JKIA. Canvas iko kwa runway. Sasa tunaongea nini? And you see there are some people defending. No, you see. Ruto anataka kuuza airport. Mimi nataka niuze airport niende nifanyie kitu gani? You know, Qatar here is building an airport in Rwanda under the same framework. Are we together? So I had a conversation with the Emir today, and we have put on the table what we are going to do with our airport, what are we going to do with Kenya Airways, and all the other things. Because the kind of investment we need kwa hiyo airport yetu is possibly almost 200 billion Kenya shillings. We don't have to put our money. We have money in the private sector that can do it. Jioni between 5 and 10 p.m., we have to do load shedding. We have to shut off some areas to be able to power other areas because our energy haitoshi. I was in Ethiopia last month. Tulienda kufungua dam hapo. That one dam is generating 5,400 megawatts, 2.5 times our whole power in Kenya, one dam. Mnaona, si tuko na shida? Tuko na problem. So we have to, and we need about 1.2 trillion to do it. And we will find the money to do it. Mnanielewa? Yes. Otherwise, we will be left behind. Huyu Fico huyu is my technology advisor. AI, if we are left behind, tutakwama milele. So we cannot afford to be left behind this time. And AI is a huge consumer of energy. So we have to.
And I have to tell you this, si muliniambia you are Kenya abroad. Yes, I have to tell you because you have a stake in this. And then number three, we have to invest in infrastructure.
Now, that is the president. And the main reason why now I'm doing this video, fellow Kenyans, is the statement that was made by Prophet Tito Lemo. Right now, what I can say is that right now, East Africa has got a very big problem, especially with the leaders, Uganda, Kenya, Tanzania, and it has started with Tanzania. Tanzania right now, we really need to pray for Tanzanians. Actually, that is what I can say, that we really need to pray for our brothers and sisters in Tanzania, because whatever they are going through right now, it's something that is hardship. Actually, you know, dealing with someone who doesn't fear genocide, dealing with someone who doesn't care even drinking blood of people, washing his or her feet using people's blood is not an easy thing, because you don't know what would happen tomorrow. You don't know what he or she is going to do in the next minute or tomorrow. Whether you will be slaughtered, you don't know. So lazima ushaona ile wanasema kwamba lazima uishi kimacho, yani you have to be very careful, you have to maneuver, you have to find ways of maneuvering. Imagine you are maneuvering in your own country. And I saw it, imagine mpaka wale watu ambao wamepeleka kesi Hague. Tanzanians are in Netherlands, but they are covering their faces. They don't want their faces to be seen by Idi Amin Mama, because it's like, I don't know, the fear that wanaweza wakatumaniwa huko and then wanauliwa. I really don't understand. That is why I'm saying that our brothers and sisters of Tanzania are in big trouble. I remember one of the members of parliament in Kenya one day said that Kenya is in a big shit. Actually, right now, Tanzania is in a big shit. That shit that Tanzania is in, I don't know how they are going to come out of it, but let us just pray for them. So I wanted to listen to Prophet Tito, what he was saying. He talked about 4 state funerals in East Africa. And they say that they're going to come, they're going to happen. But now it will only, what I normally say that is that it only depends with how people are going to deal with it. If people decide to deal with it directly, well and good. If you decide that, okay, this is how we're going to handle this, how we're going to tackle this, then okay, that's also well and good. But at the end of the day, we have to make sure that we deal with these things as they come. And also I was asking myself that, okay, yes, God speaks, but does God speak every time? Does he speak every time? That is just a question. That is just a question, eh? That does he speak every time? But I want us to listen to Prophet Tito. I've seen a lot of people saying that he's a true prophet. Whatever he says comes to pass. And actually, he is the one that also told us to share these videos and keep the record, so that the day that the things that he normally talks about don't come to pass, we would look for him and take him the videos and ask him that, Prophet, you talked about this, it has not happened. You talked about this, it has not happened. Why? So in other words, he's so much confident and he's sure of what he's talking about. So fellow Kenyans, I want you to watch this, and then after watching, please don't forget to comment, don't forget to tell me what you think in the comment section, and also subscribe, because as I normally say, that feedback is normally the key thing in any form of communication. Don't forget to subscribe, because by subscribing, you are going to be among the people who will be notified by YouTube any moment there's a video that has been uploaded by Bonita Media. Watch this.
Yesu asifiwe. Na kubariki. I bless you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Majina yangu ni Prophet Tito Lemo kutoka hapa Kenya. I just want to talk to you. Nataka nikujulishe mambo kadhaa. Kuna mambo tatu ambayo yanakwenda kufanyika katika taifa la Tanzania. Mambo tatu ambayo yanakwenda kufanyika katika taifa la Tanzania. Na ni lazima ifanyike. Lazima ifanyike. So I just want to talk about these three things. Nilisema Watanzania msichekelee wa Kenya. Ukiona mwenzako ananyolewa, Waswahili wanasema tia cha kwako maji.
So this is what is going to happen in the nation Tanzania. Three things, kuna vitu tatu ambayo itakwenda kufanya nini kutokea. Lakini kabla, nataka nikukumbushe nilichokisema kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Tanzania ambao umeisha jana, umeisha juzi, I think juzi, na Samia Suluhu akaapishwa. Kabla ya yote, nataka nikukumbushe kile nilisema mwaka mmoja kabla, mwaka mmoja. This was hii ilikuwa ni mwaka wa 2024, mwaka wa 2024. Embu sikiliza alafu nikuambie. Nimeona Tanzania farasi wa green, sawa? Farasi wa green. Alafu kuna farasi mwingine mwenye mabaka mabaka ya nyeupe, light blue, nyeupe, light blue, nyeupe, light blue, nyeupe. Sasa farasi huyu mwenye mabaka mabaka ako na speed kali sana kuliko ya green. Ako na speed kuliko ya, na zikikimbia anapita kabisa. Huyu farasi wa mabaka mabaka anapita kabisa farasi ya njano. Ya, ni njano? Kijani. Anapita kabisa farasi ya kijani. Lakini huyu mwenye mabaka mabaka, pamoja na kwamba ana mbio sana, maana huyu wa kijani alikuwa amepanda juu, mwanamke amepanda juu, lakini huyu ambaye ako na spidi kali kuliko wa kijani green, anakimbia hivyo sana, lakini hana mtu juu, hana mtu juu, na anamaliza mbio kabisa akiwa wa mbele, lakini hana mtu. Lakini hii ya green iko na mwanamke juu. Baadaye nikaona mwanamke ametangazwa mshindi. Ametangazwa mshindi. A woman, a lady. A lady. So Shalom Tanzania. Inua mkono sema Shalom Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
So niliyasema haya kwamba niliona farasi mbili, mmoja iko na mtu juu ya kijani na ile, na imekuja kutokea leo mbele ya macho yenu, mbele ya macho yenu. Na nilisema mwaka umepita, mwaka mmoja kabla. Na wale ambao wanasema huwa sitabiri, fuatilia video zangu nyingi ziko hapa. Wale ambao wamenifuatilia kutoka kitambo wanajua, you know very well. Wale ambao tumekuwa tukifuatana kitambo kwa YouTube, kwa Facebook na hapa kwa TikTok, nafikiri ni juzi tu, juzi tu ndo nimeingia TikTok, juzi tu. Yeah, but video zote ziko kwa YouTube. Ukisearch Prophet Tito Lemo, Prophet Tito Lemo kwa YouTube, you subscribe pale, alafu tuendelee kufuatana kwa sababu ya mambo mengi. Now nimesema mambo matatu, ni mambo matatu ama tatu Kiswahili utanisaidia hapo, yanakwenda kufanyika katika taifa la Tanzania. Niliwaambia majuzi kwamba kutakuwa na state funeral in East African countries. Mtu yoyote asikudanganye, kuna kwenda kuwa na state funeral Tanzania, wanakwenda kuwa na msiba wa kitaifa, msiba wa kitaifa. Unaona, nimeona watu wananiuliza kwa TikTok, oh Prophet, sasa Samia ameapishwa, mbona imeenda hivyo? Tafadhali follow the prophecies keenly, keenly, keenly. Subiri. Nilisema Kitambo kwamba farasi nimeona ni mbili, moja haina mtu juu, na nikasema opposition wangejua wangeweka mtu juu, sababu farasi yao ndio iko na mbio kuliko ile ya kijani. Lakini naona uchaguzi ikienda, ikiwa farasi ya pili haina mtu juu. Wale mmekuwa mkifuatilia, you know very well. Now this is what is going to happen. Misiba ya kitaifa inakwenda kufanyika Tanzania. Na ni misiba ngapi? Ine. Ine, my God. Misiba ine ya kitaifa. Misiba ya kitaifa ngapi? Ine. Tanzania. Misiba ya kitaifa. In English we call it state funerals. 4 in Tanzania. 4. 4 state funerals. I saw 4 state funerals. And I'm just sharing this, what I saw. What I saw. That's what I'm doing. I am just sharing with you what I saw. 4 state funerals. Kiongozi huyu, kiongozi huyu, kiongozi huyu na kiongozi huyu. Viongozi wa serikali na viongozi wa upinzani. Oh, Prophet, unasema viongozi wa upinzani wanafanyiwaje state funerals? Na wao ni viongozi wa upinzani. Nao nisikilize vizuri, this is what is going to take place. This is what exactly will take place. Hawa viongozi wa upinzani, this is what I saw. Watanzania mlikuwa mnatuchekelea Kenya wakati tulikuwa na maandamano huku na broad-based government. Do you know I saw Tundu Lissu in State House, Tanzania. I saw Gwajima in State House, Tanzania. I saw opposition leaders in State House, Tanzania. Nimeona viongozi wa upinzani wakiwa pamoja na Samia Suluhu. Na hii kitu mtakuja kuiona wote. Wote mtakuja kuiona wote. Samia Suluhu, Tundu Lissu, kina Gwajima and all those wakiwa pamoja. Wakiwa pamoja. Na wanasema tuje pamoja kwa sababu ya nchi. Tuje pamoja kwa sababu ya amani ya nchi, amani ya kitaifa. That is it. Amani ya kitaifa. Now listen to me. Alafu sasa wataanza vile Kenya, nilisikia Kainerugaba Muhoozi akisema virus ya Kenya imeenda Tanzania. Yani virusi vya siasa ya Kenya imeenda Tanzania. Ngojea tu maana inaenda inakuja na Uganda. Ngojea tu inakuja na Uganda. Kainerugaba inakuja na Uganda kwa Museveni. So we will share. Sharing is caring. This virus, political virus, sharing is caring. And we Kenyans, we know sharing is caring. We do care. Now, this is what is going to take place. Tanzania wanakwenda kuwa na ile broad-based government. Broad-based government. Broad-based government. Broad-based ama handshake. Unaona vile Raila alikuwa anafanya handshake. Vile Raila alikuwa anafanya handshake. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe, I think tarehe 4 if I'm not wrong. Ni tarehe 4 ama ni tarehe 5 mwezi wa 11 2025. Angalia vizuri sana. Angalia hii video na usifute hii video, share na watu. Share na watu wengi, usiifute. Share na watu wengi. Ikikosa kuja kutimia, niambie Prophet, nabii ulitudanganya hapa. Prophet, you lied to us.
So keep this in record. Handshake. I saw these opposition leaders doing handshake with Samia Suluhu, and this is because of the nation, the peace of the nation. But wakati ambapo hawa kina Tundu Lissu, kina nini, kina nani watakuja pamoja for handshake or broad-based government, hapo ni hatari, ni hatari sana. Ndio sawa, watafanya hivyo kwa sababu ya peace of the country, peace of the nation, amani ya taifa, amani ya nchi, ama vile watasema tu, vile watasema, mtaona tu. But ni hatari sana, ni hatari sana kwa, itakuwa ni hatari sana kwa opposition, kwa kina Tundu Lissu ya sababu kile watafanya, watagawana vyeo. Watagawana nini? Vyeo. Watagawana vyeo. Unaona vile Kenya ilikuwa tu, eh? But after handshake wanagawana vyeo, we chukua hii, we chukua hii, we kuwa hii, kuwa kwa hii kiti, we kuwa kwa hii kiti, we kuwa kwa hii kiti. Saa ile watakaa kwa viti, watagawana vyeo, ndio, na amani itarejea Tanzania. Hapo ndio nitawakumbusha ile wimbo ya Rose Muhando. Hapo ndio nitamkumbusha Tundu Lissu na hao wengine ile wimbo ya Rose Muhando. Eh? Mchumba uliye naye si salama, anakuwazia mabaya si salama. Nabii umeamua leo kutoa siri yote. Okay, mlisema niwe ninawaambia. Eh? Sasa hiyo ndo nitawakumbusha kina Tundu Lissu that mchumba uliye naye si salama, amejaa virusi si salama, nenda ukampime si salama. Na, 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 na. Usiku halalagi si salama, unapokoroma yeye anatoka si salama. Hapo ndio utaona kwa nini ninasema, kwa nini nabii amesema, prophet amesema four state funerals in East Africa, Tanzania. Hapo ndio utajua kwa nini prophet amesema 4. Hizi misiba ya kitaifa sijui niseme ama nisiseme. It is like itaenda na wote. And then ile neno nilitamka kwamba Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja, ndio kila mtu duniani ataona kwamba Mungu wa adanganyi. You see? So let us pray for Tanzania, tuiombee Tanzania. Na Watanzania mkuwe na amani. Wale mnachoma na manyumba, just relax. Mungu anajua shida zenu. Wale Watanzania mnachoma magari, mnafanya nini, just relax. No, tokeni kwa streets, acheni kutupa mawe, ingieni shughuli za kawaida. Sababu Mungu ameniambia niwaambie, anaona, hajayafumbia macho, hajanyamaza, anakuja upesi na wala hatachelewa. Shalom Tanzania, Shalom East Africa. Mungu aibariki Afrika. Mungu akubariki mtazamaji wangu. God bless you so much. Endelea kunifuatilia.